Future tena na bonge la nyau, Nyauloso brother.
Oi.
Nakwaje?
Kama kaa.
Expensive rapper.
Yeah, expensive rapper.
Imekaaje hiyo?
Ah, okay, expensive rapper ni my new nickname. Unajua ukinifuatilia mimi mziki wangu naofanya, flow zangu ni very expensive. Alafu kitu kingine ni kwamba mimi huwezi ukanisikia kwenye kila ngoma. Unaelewa? Hata kwenye ngoma zangu waga nadra sana kuachia. Kwa hiyo vocal zangu, flow zangu ziko expensive. Kwa hiyo nimekuja na brand new nickname ambayo ni expensive rapper, na mwanzo wa mwaka huu nitatoa EP ya expensive rapper ambayo itakuwa na ngoma 5 pia.
Umekuwa msanii ambaye kwa mwaka unaachia ngoma moja brother.
Yeah, lakini sasa hivi nimebadilika. Nataka at least kwa mwaka niwe natoa ngoma 3. Yeah. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula, kwa sababu kuna wengi walikuwa wananimiss na mimi nakaa kimya, lakini nimeamua kubadilika. Sasa hivi nimekuja kivingine kabisa.
Mtaani watu wanakufananisha sana na MR BLUE, flow zako.
MR BLUE hawezi kufanana na mimi, man.
Unaikataa hiyo kwa nini?
MR BLUE ana mashavu makubwa, mimi sina mashavu makubwa, tunafananaje?
Naweza kusema kwamba MR BLUE ni moja kati ya wasanii ambao wamewa-inspire vijana wengi sana kuvaa, kuflow.
Yeah. Amefanya hivyo ilikuwa zamani, hata mimi mwenyewe unajua mimi nimekuwa naye kitaa kimoja.
Understand.
So alikuwa inspiration zamani, sio sasa hivi. Leo hii watu wananiambia eti why wewe unataka kushindana na MR BLUE? Naweza kwa sababu MR BLUE wa zamani sio MR BLUE wa sasa. Kwa hiyo unajua watu tumeishi kwa mazoea. So sihitaji kufananishwa naye kwa sababu sifanani naye chochote.
Baisa kanenepa.
Mashavu makubwa, so
Hamna rapper mwenye mashavu.
hawezi kuflow kwa sababu ya mashavu.
Anyway, 2019 inaisha brother, anything?
Mwaka tumeufunga vizuri, nashukuru Mungu, lakini by January naachia, sitaki kutoa album, naachia EP ambayo itakuwa na nyimbo 5 na 2 nishashuti, ambayo moja wapo itatoka mwezi wa kwanza video na itabeba hiyo EP yote. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula kwa kufunga mwaka na kufungua mwaka 2019 na 2020. Kwa hiyo mambo mazuri yanakuja kutoka kwa Bonge la Nyau.
Any collaboration, any featuring kwenye EP?
Zipo ila surprise.
Surprise.
Yeah.
Eh bwana, Nyauloso ndani ya Syli Classic TV.